Karibu sana katika channel yangu ya YouTube, natumai nyote ni wazima. Tunaendelea na mafunzo yetu ya HTML na leo katika video hii tutakwenda kuzungumzia kuhusu HTML links. Tunafahamu katika website zetu kuna page zaidi ya moja na zile page zote zinatakiwa ziwe link, maanake user awe na uwezo wa kwenda katika page yoyote ile ambayo anahitaji katika website zetu. Sasa kazi hiyo ya kulinki hizo page ni kazi ambayo inafanywa na hii element ya link, ya kulink baina ya page moja na page nyingine, ama kutoka katika website moja kwenda katika website nyingine na vitu kama hivyo. So mfano mimi nikiingia hapa katika browser yangu, nimeshafungua website ya Millard Ayo, labda nikuoneshe the way hizo links zinavyoonekana. Hapa tayari tupo ndani ya hii website na ukiangalia mouse yangu mimi sasa hivi hapa ipo katika icon ya arrow, lakini hii mouse ukiisogeza sehemu ambayo kuna link katika hii website itakuja alama ya mkono hivi, yani hii icon ya arrow itabadilika na kuwa icon ya mkono ukiwa kama unaonesha kupoint hiyo sehemu. So mfano mimi nije katika hii logo yake kabisa hapa ya kwanza kabisa ni logo ya Millard Ayo. Nimeweka mouse yangu, umeona ilivyobadilika na kuja icon ya mkono hivi kama una pointi, ambapo mwanzo ilikuwa ni icon ya mshale. Na pia baada ya kuweka hapa lime pop up neno Millard Ayo. Kazi yote hiyo inafanyika ndani ya element ya link ambayo ni anchor tag ambayo tunaitumia kuweka hizi link zetu. Vile vile ukija katika hii navigation hapa, ukija katika hizi menu, ukiweka tu mouse yako unaona unatoka mstari hapa, na pia unakuta mouse yako inabadilika na kuwa mkono ambao una point katika hii text hapa. Na hapa ukiclick utapelekwa katika page ya top stories, na ukiclick katika entertainment utapelekwa katika page inayohusiana na entertainment, vile vile katika spoti, magazeti na zote hizi. Na vile vile ufahamu kuwa linki sio text tu. Kwa hiyo element yote katika HTML inaweza kuwa ni link. Mfano kushuka chini huku unaona hapa kuna picha, kuna maandishi. Ukiweka tu hii mouse yako kwenye hii picha inasoma kama ni linki na ina pop up neno hapo ambalo linasomeka kama habari kubwa za magazeti ya Tanzania leo Oktoba 4, 2022. Kwa hiyo linki inaweza kuwa ni element yoyote katika HTML, sio lazima yawe maandishi. Ukishuka chini huku unakutana na habari mbalimbali. Ukiweka hapo mouse yako unakuta haya maandishi yako yanabadilika rangi na mouse yako inabadilika ile icon yake, badala ya kuwa arrow inakuwa icon ya hand. So hivyo ndivyo ambavyo link inaonekana katika web browser zetu. Na ukiklik katika hii picha utapelekwa katika page nyingine. Hapa hapa unaona inapo refresh inakuja katika hii page ambayo inahusiana na hii taarifa ambayo tumeclick hii picha. Unaona imekuja kufunguka huku, tunaona taarifa kuhusu hiyo habari hapa. So linki inafanya kazi hiyo. Sasa leo ndo nimekusogezea video hii ili kukufahamisha jinsi gani ambavyo utaweza kutengeneza na wewe linki zako katika website yako na kulinki hizo page zako, na vile vile kulinki hata zile program ama website nje ya website yako ambayo unaitengeneza. So wacha tutoke katika browser tuende moja kwa moja katika HTML document zetu. Na hapa tayari mimi nipo na page tatu kama unavyoona, nipo na document yangu ya kwanza ambayo inasomeka index, document ya pili inasomeka contact page na ya tatu ni about page. Then kuna picha moja. Hivi vitu vyote hivi leo nitaenda kuvitumia. So mfano tuingie katika hii index.html ambayo niki double click hapa, ikifunga katika browser inafunguka kama hivi. Kwa hiyo hii ndio itakuwa page yetu ya kwanza ambayo itaitwa kama ni home page. Then pia nitafungua hii contact page, nayo muone imefunguka ikiwa ni page ya tatu inasomeka hii ni contact page. Kwa hiyo tuko na home page, tuko na contact page na vile vile tupo na about page. Tuko na about page ambayo hii, kwa hiyo contact page ni sehemu ya tatu, about page ni ya pili. Sasa hizi ukiziangalia hazija link bado.
Kila moja imefunguka na kwake, hatujazilinki. Kama ukiwa home uwe na uwezo wa kwenda katika page ya contact, hatujalinki bado. Ndicho kitu ambacho tutakwenda kufahamishana katika video hii. So acha tutoke humu katika browser, tufungue editor yetu ili kuanza kwenda kulink hizi page zetu.
Ambapo mimi nitakuja kuingia katika page yangu moja hapa ambayo ni ya homepage inayoitwa index.html. Ukifungua hii katika browser unaona inasomeka hivi first, then hii ni homepage. Kwa hiyo mimi nitakuja kufungua page hii katika editor yangu ambayo nita right click hapa, then nitakuja ku open with, nitafungua katika notepad yangu. Ukiangalia sasa hivi just tupo na heading 1 na tuko na namba moja tu hapa na ujumbe huu, hii ni homepage, hakuna link yoyote. Sasa sisi tunachotaka kukifanya, tunataka hii homepage iwe link na hizi page zetu nyingine ambazo hizi page mbili unazoziona hapa ambao ni about page na contact page. Vipi utaweza kufanya hivyo? Inafuata hiyo syntax ya link. So hapa tutaandika angle bracket yetu, tutafungua na linki inatumia hii element ambayo inasomeka kama ni a anchor tag, then tutafunga hapa angle bracket yetu kama kawaida. Hii sio empty element, kwa hiyo tukifungua open tag tufunge na closed tag, tutafunga. Then hii ndio syntax ya HTML links. Sasa hii bado haijakamilika kwa sababu ina attribute ambazo hizo attribute ndizo vitu muhimu kuweza kuviweka katika hii syntax yako ya HTML links ili kuweza kufanya kazi. Kwa attribute moja hapo ni hyperreference ambayo inaandikwa kama ni href. Kwa hiyo utakuja kuiingiza katika hii open tag yako humu ndani. Utakuja humu, utakuja kuandika href, then utaweka sawa sawa, utaweka double quotation. Humu ndani ya double quotation yako utaweka ile path ya hiyo page yako ambayo unataka user akiklik hii link impeleke katika hiyo page ama katika hiyo website. Kwa hapa mfano mimi nitaweka jina la page yangu moja wapo hapa ambayo mimi nitaweka about page hapa. So nitakuja ndani ya hii double quotation zangu katika hii attribute ya hyperreference nitaweka about. Ukiangalia jina hili linafanana na hili jina hili hapa about page. Kwa hiyo utaweka hivyo, na pia usisahau kuweka extension yake ambayo ni .html. Baada ya hapo sasa tayari hapo umeshaweka link yako, lakini link yako ukisave hapa, ukija hii ukifungua katika browser utakuta hujaletewa linki hapa. Umeona? Kwa sababu gani? Kwa sababu hichi kitu hichi hakitokwenda kudisplay kwa katika browser kitu hichi. So itahitajika kuweka ujumbe ambao utabeba hii linki. Kwa hiyo hapa ndani ya hii open tag na closed tag ya hii element yetu hapa ya anchor tag tutaweka humu huo ujumbe wetu, mfano about us. Kwa hiyo user ataenda kuona about us hii imedisplay katika browser, ambapo akiweka mouse yake itakuja ile alama ya mkono na ikimaanisha kuwa hii ni link. Akiklik atapelekwa katika page ya about page.html ambayo hii ni page yetu ya about, kuhusu sisi. So control S kusave. Kija katika browser ukirefresh sasa hivi nakuta hapa imekuja ile link yetu kama unavyoona hapa imekuja link yetu, na akiweka mouse tu hapa inabadilika na kuwa alama ya mkono badala ya kuwa alama ya arrow icon. So hapa kiklik itampeleka katika page ya pili ambayo ni about page. Mfano nita click mimi hapa, umeona imekuja page ya pili ambayo ni about page. Hatukuweka link nyingine ndani ya hii page hii ya about page, na kufanya hivyo, acha turudi kwa kupitia hizi arrow za huku juu, kwa sababu hatujaweka link yoyote kama iturudishe katika home page ama itupeleke katika page nyingine. Kwa hiyo tutatumia arrow katika browser zetu kuweza kurudi. So nita click hapa, nimerudi katika home page. Kwa hiyo about page tumeweza kuunganisha na home page kupitia kitu kama hicho. So vile vile una uwezo wa kuunganisha hii ya contact page nayo. Mimi nitachukua hii kwa sababu haibadiliki sana, nitapaste hapa. Sio kitu kizuri katika uandishi wa kodi, na kama ndo kwanza unajifundisha ukaona copy na kupaste kama ninavyofanya mimi hivi, itakuwa vizuri na inapendeza ukiwa unaandika mwenyewe ili uweze kuzoea. So hapa mimi nitakuja kubadilisha, nitaweka contact, jina la ile contact, na hapa nitaweka contact page. So hapa nimeweka jina liende lika display katika browser yangu, user aweze kuliona ili jina na li display kama ni link. Kwa hiyo akiweka mouse yake hapa ionyeshe kama hii ni link na ana uwezo wa kuclick na kupeleka katika hii page ya contact. Na vile vile hapa tukaweka ile page yetu ya contact ambayo user akiclick hii link atapelekwa humo. So tutasave hapa. Sasa hivi page yetu ya kwanza inaonekana hivi, ila tukirefresh tutaona imeongezeka na hii hapa ambayo ni ya contact page. Wacha tuiweke vizuri hapo, wacha tuweke hii element ya brick ambayo hii inaenda kushusha hii link yetu hapa iwe chini ya hii about us. Save, then ta refresh, maona imekuja chini. Kwa hiyo niko na link mbili, niko na about us page na contact page. Kwa akiclick kwenye about atapelekwa page ya pili ambayo ni about, na pia akiwa katika hii home page akiclick ya contact page atapelekwa katika page ya tatu ambayo ni ya contact page. So hivyo ndivyo linki katika HTML zinavyoweza kufanya kazi. Na linki siku zote huwa zina display kama ni rangi ya blue ikiwa na mstari chini. Umeona? Hiyo ni hali moja ya kudisplay kwa link katika browser. Vile vile una uwezo wa kustyle hii style ambayo inaonekana hizi linki zetu ukaiweka vile ambavyo unahitaji wewe, na kitu hicho kinafanyika katika CSS. So endelea kufuatilia channel yetu, usiweze kupitwa na video zetu, tutakuwa tunajifunza vitu vyote hivyo. Tukitoka kujifunza HTML itafuata CSS, then JavaScript na kuendelea. So usiwe mbali na channel yetu, endelea kufuatilia video zetu, kuwa karibu na sisi. So tayari hapo tumeshaonyeshana the way tunavyoweza kulinki page moja kwenda page nyingine. Lakini sasa tulichofanya hapa, tumelinki page moja kwenda page nyingine ndani ya website yetu wenyewe tu, umeona, ambapo ndani ya folder letu moja hii. Folder letu moja limekusanya page zetu zote tatu. Kwa hiyo ni rahisi kwetu sisi kuweza kulinki kutoka page moja kwenda page nyingine. Je, jalia sasa upo na folder ambalo lina page ndani yake hapa, ili tulite page. Then hii page ya contact tuichukue tuingize humu. Sasa hivi kuna utofauti hapa. Page about bado ipo karibu na ile home page yetu ambayo ni index, lakini page ya contact ipo ndani ya folder jingine. Unaona? Kwa hiyo kitu hichi kitaenda kubadilisha hii link yetu. Kwanza link ya contact haitofanya kazi tena hapa, kwa sababu sasa hivi haipo sehemu moja na ile home page yetu ambayo ni hii. Sasa hivi ipo ndani ya folder nyingine. Kwa hiyo the way tulivyoandika ile path yetu hapa, kama tulivyoandika about, haitoenda kufanya kazi hapa. Shone. Kwa hiyo kuna njia nyingine ambayo una uwezo wa kuandika kama hiyo page ambayo unataka kuilinki ipo nje ya folder ambalo ipo hiyo page ambayo unaweka hiyo link. So cha kufanya kwanza, nikija katika browser yangu kirefresh, bado zipo, lakini nikija kuclick kwenye about us nitapelekwa katika page ya pili ambayo ni about us. Lakini nikija kuclick katika contact page itaniambia file not found. Umeona, file not found, yani pasi hiyo haipo, haijulikani. So cha kufanya ili kuipata hii page ya contact page, njoo katika notepad yako hapo. Tunajua sisi contact page inapatikana, kwanza tuingie katika page, folder la page, ndipo tuipate hii contact page. Kwa hiyo cha kufanya katika hiyo notepad yako la mwanzo uandike kwanza jina la hilo folder lako ambalo limebeba hiyo page ambayo unataka kwenda kuifuata. So mimi hapa jina la folder langu ni page kama hivyo, then nitaweka forward slash kuingia ndani ya hilo folder langu. Baada ya kuingia ndani ya folder langu ndipo naikuta hii page yangu ya contact. Kwa hiyo nitaweka kama hivyo, then nitasave hapo, control S kusave. Sasa hivi kuja ku refresh, about us inafanya kazi, na ukija katika contact page nayo inafanya kazi. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kulinki page moja kwenda nyingine kama itakuwa ipo katika folder tofauti. Labda tuoneshane tena. Sasa ndani ya hii page nitafungua folder nyingine mimi. Nitaandika pengine hapa hili folder hili ni contact. Then kwa hiyo alafu hii nitaichukua save, nitaingiza humo ndani ya contact. Kwa hiyo kinachokwenda kufanyika hapa maana yake Ili kuipata page ya contact, niingie katika page, then niingie katika contacts, then ndipo niipate hii contact page. Kwa hiyo ukija huku sasa hivi ukirefresh hii haitokwenda, itakuja file not found kwa sababu ile path yake ipo tofauti na hii path yetu hapa, umeona. Kwa hiyo lazima tuweke ile path yetu hadi tufike katika ile page yetu. Kwa hiyo nitakuja katika notepad yangu hapa. Tunajua mwanzo tulikuwa tuna folder la page ndipo tunaipata contact page yetu. Lakini sasa hivi kuna folder la page, then baada ya folder la page kunafuata nini? Kunafuata folder la contact. Then inafuata slash, alafu ndipo tunaipata hiyo page yetu. Kwa hiyo kwanza ingie katika folder la page, then ikaingia katika folder la contact, kisha ndipo tutaipata hiyo contact page yetu. Kwa hiyo tukiangalia hapa sahihi, kwanza tunaanza kuingia katika page, folder ya page, then tunaingia katika folder la contact, ndipo ambapo tunaipata hiyo page yetu. Kwa hiyo kitu kama hichi, ukisave hapa, ukiingia katika browser yako, ukirefresh hapa, ukija katika about us utapelekwa sasa hivi katika about us ambapo ni page ya pili. Ukirudi ukija katika contact page utapelekwa ambapo ni page ya tatu, contact page. So hivyo ndivyo ambavyo una uwezo wa kufanya kulinki hizo page zako. So nadhani tayari sasa hivi tumeshafahamu jinsi gani ya kulinki page zetu kutoka page moja kwenda page nyingine. Vile vile unaweza kufanya, tumefanya kwenye page moja tu ya homepage kulinki page zetu mbili zile, ni kutoka katika homepage kwenda katika about page, kutoka katika homepage kwenda katika contact page. Lakini vile vile unaweza kufanya kutoka katika page yako ya contact page na kwenda katika homepage, ama kutoka katika contact page kwenda kwenye about page. Kwa hiyo utajaribu wewe mwenyewe, utafanya mazoezi hapo, nafikiri kila kitu kitaenda sawa. Sasa hivi tunataka tulinki page zetu, lakini tunachotaka kufanya sasa hivi tulinki page yetu ambayo tuko nayo sisi katika website yetu itupeleke nje ya website yetu, ambapo tupate page pengine ya website nyingine ambayo haihusiani na website yetu. Vipi tutaweza kufanya hivyo? So sasa hivi nitaenda kutumia hii page ya contact hapa, contact page ambayo ni ya tatu. Nitaenda kutengeneza linki zangu hapa ambazo hizo linki zitanipeleka nje ya hii web page yangu na pia nje ya hizi website yangu. So nitakuja katika ile contact page yangu ninapoipata, nitaingia huku, then nita right click, nitafungua katika notepad kwenda kuandika syntax ya kuandika linki katika HTML. Tunafahamu sasa hivi, sio kitu kigeni. Kwa hiyo nitaandika yangu, nitafunga, then baada ya hapo nitaweka attribute yangu ya href, nitaweka sawa sawa double quotation. Baada ya hapo humu ndani sasa nitahitajika kuweka ile path yangu ama ile URL ambayo ya hiyo page au hiyo website, user akikliki hapa impeleke huko. Sasa nitaingia hapa katika browser yangu katika ile website ya Millard Ayo, pengine mimi nahitaji user akikliki hii linki hii hapa impeleke katika website ya Millard Ayo ili aweze kwenda kusoma zaidi. Kwa nitaandika read hapa, mimi nitaandika read more, soma zaidi, then humu ndani nitaiweka hii website ya Millard Ayo. Kwa user atakuja ataclick katika read more, atapelekwa katika hii website ya Millard Ayo moja kwa moja. So cha kufanya, njoo chukua hiyo URL yake ya hiyo page ambayo unahitaji. Mfano mimi nataka user akiklik tu kule apeleke katika home page ya hii Millard Ayo. Kwa nitakuja hapa juu katika URL katika browser yangu nitaklik hapa. Nikiklik hapa nitaletewa hii. Hii ndio URL yetu ambayo tunahitajika kuchukua tukaiweke pale katika href yetu ndani ya zile double quotation zetu. Kwa nitakuja nitaicopy mimi hii, Control C, nitai highlight, then nitaicopy Control C, kisha nitakuja katika notepad yangu hapa ndani ya hii double quotation yangu ambayo tunaweka ile path yetu, tutaweka hiyo. Kwa nitaipaste hapa. Kwa hiyo tayari tumekuwa tuna URL ambayo hii ni website. User atakuja ataclick katika hii read more katika page yangu ya contact page, ambapo akiklik tu itampeleka katika website ya Millard Ayo. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kuandika link yetu kutoka katika page yetu ndani ya website yetu kwenda nje ya website nyingine ama page nyingine katika website ya mtu fulani ama kampuni fulani, na tukaweza tuka interact nazo. So labda tu save tuone, Control S, then tukija katika browser umeona sasa hivi hamna kwa sababu hatuja refresh. Tukirefresh hapa imekuja read more, ambayo ndio jina la link yetu ambalo tumeliweka hapa, read more. So user akija akiweka tu mouse yake itamuonesha kuwa hii ni link, na akikliki hapa atapelekwa katika website ya Millard Ayo. Inajirefresh hapa, inafungua katika website ya Millard Ayo. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kulinki hiyo page yako kwenda katika page nyingine nje ya website yako, una uwezo kufanya hivyo. So una uwezo wa kurudi hapo kurudishwa katika page yako ya contact. Pia una uwezo wa kulinki na Google hapa kama unavyoona sasa hivi tupo katika Google hapa, pengine ukaandika hapa link nyingine. Tumesema ukitoka nje ya hiyo website yako ama hiyo page yako itakuhitajika kuandika ile full URL. Kwa hiyo sisi hapa kama tunataka kuandika Google, tafuta tu just email ayo, utaandika hapa Google. Kwa hiyo hapa tutaandika pengine search on Google, then hapa tutaweka ile BR yetu ili kubreak mstari huu, link yetu ya pili hii iweze kushushwa chini katika browser yetu. Kwa baada ya hapo nikija katika browser yangu hapa nita refresh, zitakuja link mbili, kuna read more na kuna search on Google. Akiklik tu hii search on Google atapelekwa katika ukurasa wa Google. So mfano mimi na click hapa, kwa itaji refresh page yangu hapa, itafunguka katika Google na mtu atakuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote kile. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kulinki kutoka katika page yako kwenda katika page ya nje ama nje ya website yako. Na pia una uwezo wa kulinki na program mbalimbali. Una uwezo wa kulinki na program mbalimbali. Mfano mimi sasa hivi nahitaji kuweka linki hapa ambayo itampeleka mtu katika programu yake ya email na kuweza kunitumia mimi email. Cha kufanya ili kufanya hivyo, kama kawaida utaweka anchor tag yako, lakini sasa kama kawaida utaweka href yako sawa sawa, then utafunga kama kawaida. Then humu ndani lakini sasa itakuhitajika wewe uandike mail to. Utaandika mail to. Baada ya kuandika hili neno ukaweka colon zako hapo, utaandika email yako. Mfano mimi Mohamed Hafiz dot brand, then nitaandika alama ya @.com. Kwa hii ndio email yangu, kwa mohamedhafiz.brand@gmail.com. Baada ya hapo hapa nitaandika mail us, pengine kitu kama hicho, mail us. Kwa hiyo kinachokuja kufanyika hapa, nikisave nikija huku itatoka link ya tatu, lakini itakuja hapa mbele ya hii search on Google, umeona mail us, na user akija akiclick katika hii mail us, maana yake itampeleka katika programu yake ya email kama yuko nayo katika simu yake ama katika kompyuta yake. Mfano nikiklik mimi hapa moja kwa moja itafungua programu yangu ya email kama unavyoona, na tayari itakuwa ina uwezo, umeona, kwa sababu mimi account yangu ama email yangu haimo katika hii programu yangu ya email, ndio maana imefunguka hapa. Lakini kama tayari iko nayo, tayari utapelekwa katika sehemu ya kutuma ujumbe na utaweza kuandika na kuweza kumtumia huyo mtu ambaye ameweka hii link ambayo email yake ni hii. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Okay, ukiachilia sasa na tayari contact page tumeoneshana baadhi ya kulinki page mbalimbali kutoka nje ya website yako. So nilikwambia awali kuwa linki inapo display katika browser inakuwa na hali moja hivi ambayo ni inaonekana kuwa ni blue, then inaonekana kuwa na mstari chini.
Kwa hiyo kama utakuwa hujaistyle hiyo link yako, hiyo element yako ambayo umeweka link, basi itaonekana hivyo. Lakini sasa kuna hali nyingine ambayo pia inajitokeza katika link hizi, zinakuwa bado hapa hazijaweza, user hajaweza kuclick, hajaweza kuinteract nazo. Sasa mfano tukiingia katika hii read more ambayo inatupeleka katika website ya Millard Ayo tulivyoweka zile link zetu kule, tukirudi tutaona the way ilivyobadilika hiyo hali yake. Tumeenda katika website hapo, acha turudi uone the way ilivyobadilika hii. Umeona imebadilika hii link yangu hapa, zimebadilika hizi na kuwa rangi ya purple. Umeona? Hii rangi ya blue, lakini hii ni rangi za purple. Hii ikimaanisha kuwa hizi linki tayari tumeshaweza kufanya interaction nazo. Kwa hivyo ningependa navyo uweze kufahamu katika issue hizi za link. Na linki hizi sio lazima kuwa na rangi na blue ama kuwa na mstari chini. Una uwezo wa kuondoa hivi vitu na kuweka zile style ambazo unahitaji. Labda kukuonesha tu style moja tu kwa leo, jinsi gani ambavyo tutaweza kuondoa hii mistari iliyokuwepo huku chini katika hizi linki zetu na kuwa maandishi ya kawaida. Unaweza kuja katika ile anchor tag yako ndani ya open tag yako ukaweka style tu hapa. Mfano katika hiyo read more mimi nitaweka style yangu hapa, style, then nitaweka sawa sawa, nitaweka double quotation zangu humo ndani. Nitaanza na property yangu ambayo nitaita text. Kuna property moja inaitwa text decoration, then nitaweka colon, kisha nitaweka none. Maana yake text decoration iwe none. Control S. Then nikija huko nikirefresh, utaona hii read more mstari wa chini utaondoka hapo kwa sababu ya ile style tuliweka. Bado ni link, lakini sasa hivi haina mistari kama hizi nyingine. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya vitu vingi, una uwezo wa kubadilisha rangi isiwe na display rangi ya blue, iwe na display rangi nyingine. Vyote hivyo una uwezo wa kufanya. Ukija katika hii website ya Millard Ayo unakuta vitu hivyo, unakuta hapa link yake hii hapa inapiga mstari akiweka, lakini inakuwa na mstari wa rangi fulani hivi ya waridi fulani hivi. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Na kitu chingine ambacho unahitaji kufahamisha, pengine ambacho ulikuwa hukijui lakini umekinotice mara ya mwanzo tulivyoanza hii video, nilivyoweka mouse yangu katika hii logo ya Millard Ayo ili pop up ili neno Millard Ayo. Nilivyoweka tu mouse yangu hapa ilishuka ili neno Millard Ayo katika hichi kibox. Hilo neno una uwezo wa kuliweka na wewe pia. Mfano tukija katika web browser yetu hapa, sisi sasa hivi hatuna hilo neno. Sasa katika hii read more, wacha tuweke. Mfano hapa mimi nitaweka attribute nyingine ndani ya hii anchor tag yangu, nitaweka attribute yenyewe inaitwa kama ni title. Hii attribute ya title nitaweka sawa sawa double quotation zangu. Hii attribute ya title inaenda kuonesha information zaidi kuhusu hiyo link. Kwa hiyo mfano hapa mimi nitaandika go to Millard Ayo. Kwa hiyo user akija kuweka mouse yake hapa itapop up ile information ambayo inamwambia go to Millard Ayo. Kwa hiyo nitasave hapa, then nitakuja kwenye browser yangu nita refresh hapa. Baada ya kurefresh, nikiweka tu mouse yangu ni read more, itakuja lile neno go to Millard Ayo. Umeona, go to Millard Ayo. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Ndio kitu hicho ambacho tumekiona mara ya kwanza katika hii website ya Millard Ayo. Umeona imeshuka pale Millard Ayo. Sisi tumeweka na sisi hapa ambayo inasomeka kama ni go to Millard Ayo. Kiweka tu mouse yake. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia attribute nyingine hii ya title katika link yako. Tumeongelea attribute mbili mpaka sasa hivi. Kuna attribute ya href ambayo inachukua ile path, inachukua ile URL ya hiyo link yako, na pia tushaongelea hii title inafanya kazi gani hii attribute. So baada ya hapa labda tufunge hii page ya contact page. Sasa hivi tuingie katika about page, na katika about page kitu ambacho nahitaji kwenda kukufahamisha ni kuhusu, tumeongelea pale awali kuwa linki inaweza kuwa kitu chochote, inaweza kuwa maandishi, inaweza kuwa element yoyote. Sasa hivi tunataka tuweke link yetu ambayo lakini itakuwa ni picha. Mtu akiklik ile picha impeleke katika page fulani.
So cha kufanya hapa mimi katika hii about page yangu nitakuja kuingiza picha hapa, ambayo hiyo picha nitaiweka ndani ya link na user akija kuclick hii picha impeleke katika page fulani. Kwa hiyo baada ya hapo, kama unavyoona hizi za katika website ya Millard Ayo kuna picha mbalimbali. Ukiweka mouse yako tunaonyesha kuwa hii picha ni link, akiclick anapelekwa katika ukurasa unaohusiana na hii picha. Hivyo ndivyo ambavyo tunaenda kufanya sasa hivi. So nitakuja katika folder langu hapa, nita right click katika hii about page yangu. Kama kawaida nitafungua katika notepad yangu, ipo tupu sasa hivi, just ina heading 1 tu, hatujaitumia hii bado. Kufanya nitafungua kama kawaida tag yangu, nitafunga, then humu ndani nitaweka href yangu hapa, nitaweka quotation zangu, then nitaweka na title ikiwa kama ni attribute nyingine ya linki, nitaweka quotation zangu. Pengine hii nitasema hii ni linki katika picha, maelezo yangu. Then humu ndani sasa itanibidi mimi niandike hiyo link yangu iende wapi, akiclick hiyo picha yangu iende wapi. Kwa mimi nitaandika hapa homepage, ambapo homepage yetu ilikuwa inaitwa index.html. Haina haja ya kuandika zile forward slash kuingia katika folder, kwa sababu hii index.html ipo pamoja, ipo sawa, ipo sehemu moja na hii about page ambayo tunaitumia. Kwa hiyo nitaweka hivyo. Baada ya hapo control S. Sasa hivi ukisave hii, ukienda kuifungua katika browser, ukirefresh hapa, umeona kijaja kitu hapa, kwa sababu tumesema kitu ambacho kitaenda kudisplay na kumuonesha kuwa user hii ni linki kinakaa humu ndani baina ya open tag ya anchor point na hii closed tag ya hizi elementi zetu. So hapa ndani mimi ndipo nitakuja kuiweka hiyo picha. Umeona ndani ya hizi tag zangu, hii open tag hii ya linki na hii closed tag, hapa ndani ndipo ambapo nitakuja kuweka hiyo picha yangu. Kwa hiyo picha tunajua jinsi ya kutia, japo bado hatujafahamishana, tutakuja kufahamishana katika video inayofuata the way tunavyoweza kutumia picha katika web page zetu, lakini tayari tumeshatumia katika video za nyuma tulipokuwa tunafahamishana baadhi ya vitu. Kwa hiyo nitaandika mimi tag ya picha ambayo ni image, nitafunga hapa. Humu ndani ya image yetu nitaweka mimi path yangu ya hiyo image yangu ambayo src source sawa sawa na humu ndani nitaweka jina la picha yangu. Mimi picha yangu hii hapa, picha yangu hii hapa inaitwa pic_1. Kwa hiyo nitaweka humu picha_1. Umeona hapo tayari nimeshaweka picha, then nita control S kusave. Nikija huku nikirefresh ita display picha, lakini inawezekana ika display katika hali ya ukubwa sana. Kwa hiyo refresh, haijatokeza. Kuna kitu tumekosea. Kitu gani? Nitaangalia ukiangalia hapa ile picha yetu tuliyoiweka hatujaipa extension, kwa hiyo itahitajika tuweke extension. Kwa hiyo tutaweka .png. Picha yetu ni extension yake ni PNG. Ukija katika picha yetu hapa, uki right click, ukija katika browse, properties, unaikuta hapa picha yetu ni JPG, kwa hiyo sio PNG, ni JPG. Kwa hiyo tutaandika hapa sio PNG, ni JPG. Baada ya hapo tukisave sasa hivi tutaona tukirefresh picha yetu imekuja hapa, lakini inaonekana kuwa kubwa. Sasa acha tuipunguze, tutaweka baadhi ya attribute humu ambapo ni width, tutaweka sawa sawa, hii tutaipa 200 na height sawa sawa tutaipa 200 nayo. Save. Tukija huku tukirefresh about us, tukirefresh naona imekuja imekaa hapa. Sasa Kwa tunaona tukija kwenye about us hapa tunaona the way ilivyo display ile picha yetu hii hapa. Na ukiweka mouse yako tu inaonyesha kama hii ni linki na inaonyesha hii ni link katika picha, na akiklik mtu atapelekwa katika ile page. Hii link ya picha tulioweka hapa tumeweka ni impeleke katika index.html ambayo ni homepage. Kwa akija akiklik hapa atapelekwa katika homepage. Kwa akiingia katika web about us hapa atakutana na hii picha. Hii picha ni link ambapo akiklik hapa itampeleka katika page ya homepage ambayo ni ya kwanza. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia picha kuwa kama ni link. Usikose video zinazofuata. Leo nadhani tuishie hapa, nisikuchoshe sana. Bado kuna vitu ambavyo havijesha kuhusiana na hii linki katika HTML. Kwa hiyo usikose kufuatilia channel yetu. Kuna vitu vichache ambavyo ni muhimu sana tutakuja kuviongelea. Leo acha tuishie hapa. Asante sana, tukutane katika video inayofuata.